Kwa majina yangu ni Francis, ni mkaaji wa hapa Nakuru. Mimi ningependa kuzungumza kwanza kabisa mambo ambayo inaendelea katika bunge letu la taifa. Ile mambo ilikuwa inaendelea ya kutoa Ndindi Nyoro kama mwenyekiti wa komiti ya budget katika bunge la taifa. Kwa hivyo haya maneno nilikuwa nataka niguzie, manake tumeona na tumegundua ujanja ya wabunge mahali imefika. Tumekuja kugundua ya kwamba siasa Kenya hii imechukua mkondo mwingine ambapo kama hausemi kulingana na vile ambavyo maybe rais anataka ama husaidii kusukuma ujanja wa rais na wabunge wengine, utajikuta mahali ambapo haukufaa kujikuta, na si kwamba ati wewe hujafanya kazi ama wewe hujaweza kufanya shughuli ambazo zilikuleta katika bunge, haujashindwa, lakini kuna siasa ambazo zinaendelea. Nikiongelea kuhusu Ndindi Nyoro, kwanza ni mbunge ambaye anajituma zaidi na anaonekana kazi yake haswa zaidi. Ukienda Kiharu, hata wabunge ambao wameenda benchmarking pale wanaweza kukupa nafasi na kukutolea ushuhuda ya kwamba Ndindi Nyoro anafanya kazi mzuri. Ile kitu inaendelea na ninataka kuzungumzia kwa uwazi ni kwamba wale wabunge ambao wanatumika na haswa zaidi kutoka kwa upande wa Azimio na wale wengine ambao walibaki UDA wanatumika zaidi kuhakikisha kwamba wanawafurusha wale ambao hawasemi kulingana na vile rais anataka. Wale ambao wanatumika na rais ndio wanatumika kuwang'oa wale ambao hawako upande mrengo mwingine, kuwang'oa kwa viti, kuwang'oa kwa committees, kuwa demote. Wengine wanachukuliwa wanapelekwa committee ambazo hazina maana na mwelekeo. Hili nataka kusema ya kwamba jambo la kwanza ni lazima tuzingatie kitu ambacho tuliwatuma mkafanye kwa bunge. Sisi hatukuwatuma muende mkafurugane kwa bunge kwa viti ambavyo hazina maana wowote. Kitu ya kwanza, Ndindi Nyoro mbunge wa Kiharu ameonyesha mfano mzuri na mfano ambao unastahili kwa mbunge yeyote hapa nchini Kenya. Hata wengine wanaenda benchmarking. Kwa nini? Ndindi Nyoro ameonyesha anaweza fanya kazi, anaweza tumia nafasi ya CDF vizuri kuliko wabunge wengine wote Kenya hii. Ameonyesha ya kwamba yeye hayuko pale kwa sababu yake binafsi. Yeye anatumikia Kenya hii, anatumikia Wakenya wote bila kujali ya kwamba pesa hizi ambazo ziko hapa ambazo ni za wananchi zisitumike vibaya, bila kujali ya kwamba yeye ako na maslahi yake ama bila kujali ya kwamba yeye ako kwa mlengo fulani na labda inaweza kuwa na changamoto, bila kujali lolote. Ndindi Nyoro ametoa mfano mzuri, na mimi pia mimi kama mkaaji wa Nakuru ningetamani zaidi tukuwe na wabunge kama hao, tukuwe na MCAs ambao wanafanya kazi kama Ndindi Nyoro, na tukuwe na governors ambao wanafanya kazi kama Ndindi Nyoro bila ukora, bila kuiba pesa za wananchi, bila kuiba pesa zetu hapa nchini Kenya. Ile kitu inaendelea ni kwamba Ndindi Nyoro amepewa pesa the same, pesa zinatoshana na wabunge wengine. About 75% of Constituency Development Funds, National Constituency Development Fund, NCDF, inagawiwa vizuri kulingana na, inagawiwa very equal kwa kila mbunge Kenya hii. Inagawiwa vizuri. Wanapewa pesa equal, lakini ukienda kwa ground unakuta mbunge yeye ako na nafasi ya kupora pesa ya mwananchi. Hakuna pesa ambazo wanakata wao wenyewe wajifaidi mwenyewe. Unakuta nusu ya hizo pesa ambazo wanapewa hazifanyi kazi, zinawafaidi wao binafsi. Why? Because they are not there to serve their constituents. They are there to serve themselves, and they know they are benefiting from the same kitty. So we are saying this. Wacheni kukua kutubeba ujinga na ufara hapo bunge, ati mnajifanya ati Ndindi Nyoro ati wakati alikuwa committee chairman wa budget, ati kuna pesa alikuwa anajiongezea yeye mwenyewe.
Hiyo ni kutupima, hiyo ni kutubeba mawazimu, na sisi tu wazimu, tunaelewa kitu inaendelea kwa hiyo bunge. We follow up every now and then and we know ile kitu inaendelea. Sio Ndindi Nyoro tu mumetoa hadi wengine umewatoa kwa hizo committee. So msitudanganye na msikuje na siasa ya upuzi ya kutudanganya ati Ndindi Nyoro peke yake ndiye alikuwa anajiongezea pesa. Wale wengine mlitoa kwa hizo zingine committee walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na shida gani? Tell us the truth. Let us know, why are you hiding yourself from politicals? You are becoming political saviors of individuals like William Ruto na kina Raila Odinga ambao wameamua hao wenyewe wajifaidi na hizo viti, wajiweke kwa hizo komiti. Sasa nyinyi mumeshikilia hizo komiti, nyinyi ndio mmefanya kazi kuliko Ndindi Nyoro. Nyinyi ndio mlikuwa mnaenda benchmarking huko Kiharu, na nyinyi ndio mnataka kutuambia ati sasa ati mnasimama hapo kwa bunge mtuambie ati kuna mtu alikuwa anajiwekea pesa zaidi. Hakuna upuzi kama hiyo, hiyo kitu haijawahi sikika. Let us talk the truth because we know. We know you've been receiving that CDF kitty from the word go. Every time we know, every year we know there is budget set aside for CDF, and you get it and you go with it to your constituencies and you go to work with it, and half of the amount you benefit yourself. We know that one, we know that one, we can take it to the bank, and we already have seen mumeanza kumea pembe ati mtu kama Junet Mohamed ni mtu ya kwenda kusimama kwa bunge kuambia mtu ati we receive the same kit, but now you can see, yeah, how can you build? How can you build with a CDF kit? Schools unaweka mabati, unaweka tiles, unaweka mpaka cabros. Hiyo ni kuonyeshana ukumbavu yenye iko na wabunge. Yaani mnaweza tubeba mafara, hatujui sisi mnakulaga pesa zetu. Sisi mnatupima tu, mnafikiria sisi hatujui mnakulaga pesa zetu. Hiyo pesa mnapeangwa, mnaendaga kujisaidia. And Ndindi Nyoro illustrated that he can do double development than any other member of parliament because wanajua kitu mnafanyanga, mnajisaidia na hizo pesa, and the end of the day hakuna kitu inaonekana kwa ground. Hadi sasa tunasema kuna wabunge wako huko, tunaonaga mashule hakuna, watoto wanasomea chini ya miti. Kwani they don't receive this money? Why don't they go and build schools for their children there? There are students learning under the trees right now as we are speaking in Kenya, and they have a member of parliament representing them, receiving CDF kit like Ndindi Nyoro. But what are you doing with that money? Why are you taking that money? Mtoto asomee chini ya mti na wewe unatukuja kutuambia you cannot even do as little as hata usijenge hata ya matope basi. Wache kusomea kwa nini kwa miti. You can do something with the CDF money. And there is a lot to be done because you receive 100 million annually. 100 million. If you are to build cabros, to put cabros in schools, you can do within a year. Shule zako zote. Ndindi Nyoro has 62 secondary schools, day secondary schools. And that's the project he's doing currently. He did, within first term, he did 112 primary schools. Alikuwa amezishughulikia zote, zilikuwa zimeisha. And we know Ndindi Nyoro was not the chairman. In the first term, Ndindi Nyoro was not the chairman of CDF, or was not the chairman of Budget and Appropriation Committee. He was not in the first term, and he managed 112 primary schools. Msikuja kutudanganya tafadhali. Junet Mohamed, na ujinga yako na upuzi yako na hiyo miaka yote umekuwa kwa bunge, kama hujasaidia watu ya kwako, stop. Muache kupaka Ndindi Nyoro matope. Ndindi Nyoro has nowhere. And that is why he is remaining very silent, because he knows ni ujinga tu mko nayo na ni upuzi mumejaza. Nyinyi kutumika tu, hakuna kitu ingine. Mkule pesa mkitumikanga, kwa sababu mko na godfathers watawatetea huko. Hata huwezi guzwa na mtu yeyote, hata ukipelekwa mahakamani kuna mtu anaweza simama na wewe na akufe na wewe. Ndindi Nyoro saa hii amesimama kama one man army, and he can show this country that we are heading somewhere. And I believe that even if you look at the ukiangalia wale wabunge ambao wanafanya kazi, ambao wako na record mzuri, ni a very young generation, wale ambao wanaonekana miaka yao haijaenda sana.
Ndindi Nyoro hajafikisha 40 years. Akina Babu Owino, very young. Peter Salasya, very young. Eh? Akina Jalas, very young. But you see what they are doing. You can tell. Nyinyi mumekaa kwa bunge, mumekuwa experts wa kuiba pesa ya wananchi. Mumekuwa na experience ya kutupora. Hakuna kitu ingine mnaona. Sasa mtu akifanya kazi ni mubaya. Mtu akionekana akifanya maendeleo, huyo ni enemy. Hamutaki mtu ambaye anaweza inuka, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba kazi yako ndio inakutetea, kazi yako ndio inakupromote, inakupeleka to the next level. If you were to choose amongst the members of parliament and who will become the president of the Republic of Kenya and who we can appoint to become a presidential candidate, we can appoint Ndindi Nyoro. Not even hao wengine mnasema akina Kalonzo. So they have been members of parliament for like 30 years. What have they done? They have no track record. Why are you telling Kenyans that somebody who has been there for now the first time, he's in the second term, he has done more work than Raila Odinga, who was a member of parliament for 25 years in Kibera? Kibera, we cannot see anything. Watu wanasoma huko ni kama wanyama. Kibera is still a slum. If Kibera was to be given to Ndindi Nyoro for those 25 years, I believe Kibera could be now the CBD of Nairobi City. Eh? Stop nonsense, tufanyie kazi yenye tuliwapee. Kama ni CDF, kama ni hiyo mnafanya ukora kila siku, every day you are trying to take our money. Eh? Mujifaidi wenyewe. If you are given 100 million and only 25 million can do a work that can be seen, the other amount has got lost in the hands of individuals. Let us be realistic here. And that's why we believe that young men are capable of doing, because they have no experience of stealing public resources. And that's why we believe akina Jalas, akina Babu Owino, and akina Ndindi Nyoro, and akina Peter Salasya. We believe in young leaders because we have seen even the other day they were on the road trying to challenge the president himself, who is an expert, who is a professor of stealing our own resources here in Kenya. We can tell good leaders by what they are doing. Look at what they are doing in their constituencies. Where women reps, they are being given money, but we cannot see anything, nothing tangible that a women representative can show to the counties. Yeah? We are seeing governors installing projects that, miradi hewa kila wakati, miradi imejaa hewa, inakaa tu hivi imesimama. We talk of a stadium like a Furaha Stadium where it ilisimama because kuna pesa ziliporwa, zilifujwa na hakuna kitu inaonekana mpaka wa saa hii. We talk of barabara zimekuwa commissioned like two, thrice and there is no project. Where is that money? Where did that money go? Tell us, where is our 104 billion of SHA? What ilikuwa iliwekwa kwa SHA ndio SHA itusaidie kama wananchi. That money went missing. SHA is not functioning in Kenya right now as we speaking. Eh? And you are telling us now Ndindi Nyoro is a victim of trying to become a leader who can do something on the ground for his people. And you are telling us that we can listen to you. We cannot listen to any more nonsense in Kenya. Hatuta listen na huo upuzi, hatutaenda na nyinyi. Muungane vile mnaungana. Muhakikishe ya kwamba mmeng'oa hao bunge kwa viti kabisa. Sisi tuwatuma watushughulikie. Sisi hatukuwa watuma kwa hizo committees. So msitudanganye ati kwamba ati mkiwang'oa kwa hizo committees now they will stop functioning. They will stay, they will remain relevant until their term completes. Lazima wapewe CDF kit every year ndio wakuje watufanyie kazi. So msifikirie ati sasa that is the end of the game. The end of the game, we shall come to us come 2027, you shall show us what did you do. Yes, we will take an example of Ndindi Nyoro and show us whatever you did with the money that you got for the last 5 years. Mutakuja kutupea report card. Tutakuja hapa mutu, na wengine watakuja na hiyo kiherehere kama akina Junet Mohamed. Mujue ya kwamba hamutaponea because we shall look at your report card. You must show us what you did with the money. And so now I'm saying this. Msifikirie ati Wakenya ni kumbafu, ati wajinga, ati wanawaangalia tu ati mufanye biashara zenyu mumalize. Right now, if you don't know what is happening, the Gen Z's movement are watching.
And these people are the same who are going to occupy those seats. Watakuja na watakalia hizo viti mnajigamba nazo huko kwa bunge, mkifanyaga ukora na kuharibiana majina na kupakana matope. Wabunge ambao wanatumika vibaya na wale ambao wako kwenye viti kubwa kwa serikali, because hao ndo wametuibia na wako pesa na wako na pesa zetu za kutushawishi. Somebody can take 20 million to a church, a single church that will not help even an orphan, that will not take anybody who is sick. A member of the church cannot be taken to hospital. Alipiwe na hiyo pesa, mnapeleka hizo pesa na SHA haifanyi, SHA haifanyi, haifanyi, it's not working in Kenya. Tell us, sisi ni wajinga, sisi ni kumbafu zetu sisi. Ati sasa sisi wenye tulichagua serikali iende itufanyie kazi, sasa wenye kufaidika ni watu individuals. Mtu mmoja tu mnaweza tu mweka hapo kwa kiti, ati yeye ndiye akae hapo akuwe AU chairman, akikosa hiyo akuje akuwe prime minister Kenya, because of the money that we elected somebody who does not care, who does not care about the other people, who does not care about the Kenyans. He only cares for individuals. Na vile atapata kiti 2027, hiyo upuzi, hiyo ndio ujinga tutaangalia Kenya hii. Hamutatutumia vibaya miaka mingi, tutamalizana na nyinyi because we are telling this generation, the Gen Zs and the millennials, muchukue kura, tujipange. 2027 tunakuja kumalizana na hii siasa ya ujinga na upuzi. Kenya hii wametuchezea, wametukula pesa, kila siku ni wizi. Every day, every now and then. We are public sources zinaibiwa right, left and center everywhere. Kuporwa, unaporwa na MCA, unaporwa na mbunge, unaporwa na women rep, unaporwa na governor, unaporwa na senators, unaporwa na president. Eh? Na unaporwa mpaka na opposition leaders. Wanakuja hapo wote wanatuvamia. They are stealing our economy, and right now we are speaking, our economy should be the best in Africa, but what they are doing right now is to steal from us so that we wakienda nyumbani wakue hao ndio matajiri, ndio macartels wanaweza control Kenya hii mpaka wakufe. Tutamalizana na nyinyi 2027. Asante.